Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa kunipa nafasi sasa ya kuchangia baada ya kususia hotuba kutokana na kubanwa. Nianze na mwenyekiti, si katibu, ni naibu katibu, kiongozi mstaafu wa UVCCM anayesema kwamba tukiudharau mwenge tutapata tabu sana. Nyinyi mmemdharau Mwalimu Nyerere na bado mna survive, itakuwa sisi kudharau mwenge eh? Mmedharau misingi mingi sana ya Mwalimu Nyerere ambayo aliiweka katika nchi hii. Mnalinda mwenge badala ya kulinda Azimio la Arusha ambalo lilikuwa na misingi mizuri kabisa kwa ajili ya kuwa na viongozi bora wa nchi. Hakuna mtu anasimama kwenye bunge hili, hata wewe ulikuwa kiongozi wa UVCCM, sijawahi kusikia hata siku moja unamkumbuka Seth Benjamin, shahidi wa Azimio la Arusha. Mnatetea vitu vyepesi vyepesi tu, mnasimama umu ndani. Unasema lazima tukimbize mwenge kwa sababu upo kwenye ngao. Kwenye ile ngao kuna jembe na nyundo na pembe ya ndovu. Sasa tuvichengue vyote, kuwe na ruti ya pembe, kuwe na ruti ya jembe na kuwe na ruti ya shoka, nazo ziwe na mbio zake, kwa sababu tu zenyewe nazo ziko kwenye ngao ya taifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, alichokizungumza Mheshimiwa Lissu ni kitu cha msingi sana. Nembo za taifa zinaeleweka na tunatakiwa kuziheshimu, tusipotoshe kama tulivyopotosha mambo mengine huko nyuma. Huu mwenge ndio maana hata sijauzungumzia kwenye hotuba yangu, hauna hata shughuli ya kufanya, wanavizia miradi. Mbeya mjini mathalan, toka uhuru kulikuwa hakujajengwa madaraja yanayounganisha jiji la Mbeya na kata za pembezoni kuelekea Mbeya vijijini, kunazunguka mto. Leo hii chini ya meya wa Chadema Mheshimiwa Mwashilindi tumejenga katika kipindi kisichozidi miaka 2 tumejenga zaidi ya madaraja 10 kuunganisha jiji la Mbeya na pembezoni. Huko nyuma chini ya meya wenu hamkujenga, sisi tumejenga, alafu tunakuja kuleta mwenge kuzindua. Ndio maana wananchi hawakwenda. Kwa hiyo tunapozungumza swala, sisi humu ndani pia tunawakilisha wananchi. Hatuwezi kuja humu ndani kuzungumza kitu ambacho ni unpopular huko nje. Only people ambao wanaweza kufanya hivyo ni nyinyi, kwa sababu mnazozijua wenyewe. Mnajua kabisa hichi kitu hakitakiwi na wananchi, lakini mna impose, mnalazimisha. That's you. Sisi hatutafanya hivyo. Cyber crime. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii cyber crime naona imeanzishwa kwa ajili ya Ukawa tu. Wakati vijana wa Ukawa kutoka kina Mdude Nyagali kutoka Mbozi mpaka watu tunaozuia tusiwataje kina Ben Saanane wanapata matatizo, wanakamatwa, wananyanyaswa kwa kutoa maoni yao.